So taarifa ambazo nazipokea kutoka Tanzania ni kwamba Wakenya wanakipata huko na gava is silent. Awuoro anasema Maverick Aoko. Nadhani kuna mtu hapa amemtumia ujumbe kwenye WhatsApp yake kwa namna ambavyo naiangalia screenshot hii hapa. And as you can see hapa, 400 messages. We are here at school, but an announcement has been made that no one is allowed to go anywhere, even without a Tanzanian ID. They are looking for Kenyans to expel them, even if you have a valid passport. Since yesterday, they've been inspecting vehicles and motorcycles. Honestly, I don't even know, we are in trouble. Let's pray. Kenyan died in Dar. He was a teacher and they said he was involved in the protests. When you get to town, you are searched 4 times. Umenipata mtazamaji wangu? And juzi juzi nilikuwa town hapa Nairobi tu, kwa nafanya shughuli fulani na nikaingia kwenye moja kati ya restaurants za hawa wabunge, sitaki kumtaja jina. Mi nikamaliza kula, kwa nakula samaki pale, nikamaliza and kukawa na jamaa alikuwa kwa counter, ni sijajua ni mkabila gani, lakini hapo counter, so akaniona akasema, nakujua nini, unafanya kazi nzuri, Tanzania kuna shida kubwa sana. Anasema yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale, lakini namna ambavyo alipelekwa speed ilibidi na yeye ahame tu kwa sababu maisha huko sio rahisi. And akaniambia mwenyewe kwamba unajua kinachoonekana ni kwamba Wakenya sisi waga tuko easy sana na majirani zetu, ndugu zetu hawa, na waga tunaishi nao vizuri sana. Ni vizuri, kuna muda hata watu wao wanakuja huku wanafanya biashara au mziki, tuna relationship nzuri sana yani wao wanapoingia huku tunawatreat vizuri sana, lakini kwa inavyoonekana, kwa inavyodaiwa ni kwamba sisi tukiwa huko tunahangaishwa sana, yani sio namna ambavyo wao waga tunawatreat wakiwa huku nyumbani. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So kuna namna sasa hivi, wacha sasa mambo ya nyuma, mimi nazungumzia sasa hivi uchaguzi, maandamano, especially let's talk about this maandamano ambayo imefanyika Tanzania. Mama Samia alisema Tanzania kukuwa na shida, kuna watu tu waliingia wakavuruga mambo, wakafanya maandamano na nini mambo kama hayo. In fact, Samia kama kuna kitu ambacho yeye anaamini ni kwamba Wakenya mwenipata ndo wali influence, ndo walisukuma swala la maandamano Tanzania, Wakenya, umenipata eh? Kwa hiyo at some point huwa inaonekana kama hasira fulani ambayo inatoka kwenye serikali ya Mama Samia kutaka kuwaletea shida tu Wakenya ambao wako huko, kwa sababu wanaamini wao ndo walichangia. Kwa sababu sasa unajua Kenya ndo imekuwa ndo kama sehemu pa kufanya maandamano na watu kuwa na ujasiri wa kuingia street kufanya maandamano na vitu kama hivyo. Sasa yeye anaamini kabisa Wakenya walichangia kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana unaona kuna issues nyingi tu ambazo zinaendelea wapi? Zinaendelea huko Tanzania, and Wakenya ambao wako huko sasa hivi I'm very sure wanakipata sana. And kama ndo story ambayo ipo, kama ni ukweli, Watanzania ni ndugu zetu bwana, tunafanya biashara nyingi sana na tuna mahusiano mazuri. Sidhani kama tunatakiwa kuishi maisha hayo ya kwamba oh, kwa sababu ni Mkenya yuko Tanzania na kuwa treated kama mtu ambaye anafaa kurudishwa tu nyumbani, yani amefanya makosa kubwa sana. Hapana, kwa sababu tukienda hiyo njia huku pia kuna Watanzania ambao wanafanya kazi huku na tuwezi tukawaambia rudini huko makwenu. Hapana, ana sehemu yake au sehemu pake pa kupata unga huku, mbona nimfukuze huko pia? Tusiishi hivyo, au sio? Tusiishi hivyo kwa kuamini kwamba hawa ndo hapana. Maandamano wa Tanzania walifanya. So I don't know kama Mama Samia anaelewa kwamba kuna Watanzania huku na kuna Wakenya wengine huko, so tunatakiwa kuishi kimoja. Anyway, nimeona kuna mtu hapa anauliza, kwani sasa hii story ya ICC na Mama Samia kumeendaje? Baada ya miili kuonekana yamepangwa hivi au imepangwa hivi, sorry. Mwili unajua ni miili, hakuna kitu cha mamwili, si ndio? Kwa hiyo nikisema yamepangwa kidogo nitakuwa nimekosea, so nimesema nikarekebisha hapo kwamba miili ilikuwa imepangwa pale. Unajua zile footages ndo zilivutia sana swala la ICC. Ndio mtu alikuwa ananiuliza kwani ICC mpaka inakuja kumkamata mtu kama Samia ni nini na nini inataka kufanyika? So mimi nataka nikueleweshe tu kwenye hii video namna ambavyo ICC ina operate na the reason why ICC haiwezi kumkamata Mama Samia, and I've been talking about it na nitairudia tena kwa sababu this story ni story ambayo inazungumziwa sana.
And people are like, mbona imekuwaje mpaka bado hajakamatwa? Na kuna mtu pia ameniuliza vipi, kwani what happened mpaka 2020, I mean not 2027 but 2007 akakamatwa Ruto na timu yake. What really happened? Ni kitu kipi kilichangia mpaka akakamatwa William Samoei Ruto? Pia nitakuelezea mtazamaji wangu, but before niendelee, kindly like the video. Ukilike the video utakuwa umenisupport sana, na very big shout out kwa wewe ambaye tayari umesha like video. Kwa wale ambao waga wanatumia TV ni ngumu kulike, eh? So kupitia simu yako you can just search, ingia kwenye hii video, like, then you can just continue watching. Kwa ndugu zangu ambao tunakutana for the first time, kindly subscribe. Hiyo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini kwa ndugu zangu ambao waga wanashare mwishoni mwa video, there is no problem, kwa sababu unaposhare hivyo unaendelea kunisupport pia kwa kuwafikia au kwa kunifanya mimi nifikie watu wengine ambao wanaweza wakaenjoy uchambuzi, lakini kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili. But again pia kabla sijaendelea, nataka nikupe update kuhusu mchango ambao tulifanya hapa. You have to get that update kwa sababu nyie ndo mlichanga. Swala la Mama Lucy na kina mama wote ambao walikuwa wamekwama, tunamshukuru sana Mike Sonko kwa sababu jana si ndo mimi nilienda Mama Lucy, but the previous day ndo Sonko alienda kutoa watu and over 100 kina mama pale walitolewa ambao walikuwa wamekwama, watoto wao walikuwa wamekufa, wengine walikuwa wameshindwa kulipa bill. Sonko alikuja akafieka, yani akatoa kila mtu pale na ikabaki mambo ni mazuri. Sasa mimi kwa sababu pia hapa tulikuwa tumeshachanga nini, nikafika pale Mama Lucy and tukapata wanawake watatu ambao kuna mmoja yeye mtoto wake alikuwa ICU and baada ya ICU akapelekwa mortuary kwa sababu hakufanikiwa, akawa na bill ya over 46,000. Then kuna wawili ambao pia tulibalance 13,500, 13,500 each. Na wao pia walikuwa wamekwama pale kwa sababu watoto wao bado walikuwa wagonjwa, kwa wao hawakutolewa kwa sababu watoto bado walikuwa wanapata matibabu. Wale ambao walikuwa wanatolewa ni wale ambao tayari walikuwa washapewa discharge, ni bill walikuwa wameshindwa kufanya nini, walikuwa wameshindwa kulipa. And mimi siku zote napenda kuwa na evidence, ndio? So kuna hii video nataka tuione, ni video ambayo inaonyesha namna tulivyokuwa pale and hata wasimamizi pale, social worker fulani rafiki yangu sana anaitwa Julius alitusaidia kuhakikisha kwamba tuna waive, kwa sababu sisi tulikuwa tuna 57,000 and hiyo ndio ilitusaidia kubalance kwa sababu niliongea na hospitali kwamba watupunguzie vitu vingine. Yeah, so tukabalance. I think huyu wa 46 nilimlipia 23, tukamwambia na wao pia watafute wajaze. Then this other side tukawa hawakuwa na kitu chochote, so tukabalance ambayo ilikuwa imebaki that's 30, no, 13,500, 13,500 na wao wakatoka. Kwa hiyo hii ndio video, angalia alafu ndo tuendelee.
Okay, sawa. So niko hapa Mama Lucy, nina dada zangu hapa. At least sasa hivi tumetengeneza mambo na wanaenda nyumbani. So mambo yamebadilika kidogo. So last time nikikuja kulikuwa na watu wengi sana, kina mama ambao walikuwa wamejifungua watoto na wao wakafariki and hawakuwa na bill na vitu kama hivyo. So wakati mimi nilienda home nilipambana, si ndio? So leo wakati narudi nikaambiwa kwamba Sonko kumbe alipata taarifa, si ndio? Akafanya ya kwake and watu wakatoka. So nina Julius hapa, at least atatuelezea kidogo what happened na hawa ambao tuko nao tumefanya namna gani, si ndio Julius?
Ndio.
Ehe, sawa, ongea na hawa watu wajue what happened.
Sawa, wana Double Double oye, tunawashukuru sana kwa hiyo hali yenu ya kusaidia watu.
Yes.
Brian alikuwa hapa juma lililopita akasema mna nia ya kusaidia wamama kadhaa, na kweli walikuwa wamejaa furifuri, wale wameshindwa kulipa, na nikamweleza akija hatutakosa, ni wengi sana.
Yes. Wengi sana. Yes.
Lakini Ijumaa ikawa mambo yametokea kwa mtandao wa Citizen kwamba wamama wamekwama Mama Lucy Kibaki, na former governor Sonko akaona na akaja hapa jana na akatoa wamama karibu wote, akawalipia wamama zaidi ya 100, na ikawa vile Brian amekuja, ikabidi tutafute kwa watoto, tukapata wamama watatu.
Yeah. Sonko. Wote. Yes.
Kuna wawili wamekaa zaidi ya mwezi mmoja, walikuwa wamekwama kabisa, na kuna mwingine naye mtoto alikuwa PICU, pediatric ICU, bahati mbaya akaafa jana, ikawa pia wamelemewa na mzigo wa bill, pia ameweza kuwafikia na wamesaidika.
Yes.
Sasa inabaki bili ya moja.
Mama wenyewe wako hapa, mnasema nini?
I think waseme tu asante, si ndio? Nani atasema?
Wanaitwa Double Double hii group yao.
Si ndio?
Huyu ndiye amefiwa,
Huyu eh.
mtoto wake.
Okay. Okay, sawa.
So na washukuru, muendelee na huo moyo.
So imekuwa hivyo and a very big shout out kwa kila mtu ambaye tulisafiri naye kwenye safari hii. I think till next time. Tutarudi huku waga tunakuja by the way. So next time pia ipo, then I hope everything is gonna be all right. Bye bye. Sawa.
Alright, asanteni sana ndugu zangu, tutaendelea kushirikiana hivyo hivyo, na mimi napenda familia. Sometimes pia tunakuja pamoja tunasaidiana hivyo ambavyo tumefanya. So a very big shout out kwa mara nyingine tena kwa kila mtu ambaye tulishirikiana. Najua kutoka kwetu sisi tulipaza sauti, taarifa ikawa kubwa and Sonko taarifa ikamfikia, basi wale kina mama wakatolewa. Kwa hiyo tuna mchango kwa kitu ambacho Sonko alifanya, sio? Okay, sawa. So let's talk about ICC. Nataka nitumie lugha nyepesi kabisa ambayo kila mtu ataelewa. Kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa kujua ni kwamba the ICC only acts when local courts fail. Let me explain. You know, the International Criminal Court, that's ICC, only steps in if a country cannot or will not prosecute those responsible. Unaona mpaka hapo tu Tanzania, ukiangalia vizuri Tanzania, not that hata hawajaongelelea hii story, hata hakuna mtu ambaye ameenda mahakamani by the way. Yeah, so ni ngumu kujua kama wameshindwa, kwa sababu there is nothing like mtu ameenda kotini kusema ABCD. So koti itashindwaje kama kesi haijapelekwa? Umenipata eh? Kwa hiyo mpaka hapo tulipofikia hakuna kitu ambacho kimefanyika. So in Kenya's case, after the 2007 and 2008 post-election violence, Kenyans' own justice system failed to try top leaders, so the ICC intervened. Kuna watu walipeleka kesi mahakamani kwamba hawa wamfanye hivi, hawa wamfanye hivi, na ikawa imeshindikana. So in Tanzania, the government still claims to handle its own cases. Wanaamini wao wenyewe wanaweza wakahandle kesi zao. So the ICC has no legal entry point. Hawawezi kuingia. Unajua hapo inafikaga point mahakama inasema hii hapa imetulemea sasa. So wao hawajampeleka Mama Samia huko. And ukweli ni kwamba ni uongo if Tanzania watatuambia kwamba the government still claims to handle its own cases. Kama gani? Pale state capture is real, umenipata? Na hata hao majaji akina nani wote ni watu wake Mama Samia. So niambie ni point gani hapo sasa kesi itasikilizwa eti ya Mama Samia, koti za Tanzania, eti kuna kitu alifanya kibaya? Na hata ikisikilizwa, wewe unadhani koti itasema sisi tumelemewa? Watatoa ruling, itatoka na they'll be like, ah, hapo hakuna shida, kulikuwa na moja mbili tatu, wengine walikuja si na nini na nini, yaani hakukuwa na issue ya kumwekea ndani Mama Samia. So hiyo itakuwa ni vigumu sana huko Tanzania kwa sababu hizo local courts bado hawajasema jamani, sisi tumelemewa. In fact hata kesi hakuna mtu ambaye amepeleka. Wewe uliona watu wote ambao walisimama na Samia walikuwa pale akiapishwa. Wewe ushai kuona wapi? Wote 16 walikuwa pale, watu wake tu, akashinda 98% na anyway. Number two, kuna political will and cooperation matter. You know, the ICC depends on countries' cooperation to arrest suspects and provide evidence. Pale tulipofikia na Tanzania, hakuna namna ambavyo wamecooperate na ICC. And when a government refuses to cooperate, the ICC has very little power to act. Kama wao wenyewe wakishindwa kucooperate, ni mimi huku kwangu ni kuruhusu wewe uingie. Wasipokuruhusu uingie ni ngumu. Umenielewa? So it cannot send police into another country. Hakuna namna ambavyo watu watatoka Netherlands eti majaji waseme hey, sasa tuendeni tukashike. Never. Kwanza wanaweza pigwa huko, wanaanza tokeni hapa, si hatuwajui. So Tanzanian government, for example, will never hand over its sitting president. Haiwezi. Hawawezi, hata majaji, hata wakina nani, they cannot do that. Number three, power and international politics protects some leaders. You know, some leaders are politically protected because of their international alliances or strategic importance. For example, in trade, peacekeeping, or regional security. Countries that have, no, countries that the West rallies on are less likely to be targeted by the ICC. That's the truth. Hapa kuna watu tu ambao wanatumika, mabiashara zinafanyika, kila kitu. So uwezi, hakuna mtu ambaye anaweza kapush. As much as oh, huku kuna watu watetezi wa haki za binadamu wapo nini wataongea, but trust me, kuna wakubwa ambao wakiamua, ah, there is no problem huko, acheni na mambo mengi, sisi tunataka kufanya biashara na huo mama, hakuna kitu ambacho unaweza mkafanya. Number four, ICC Was under pressure to act in Kenya. Kwa mtu ambaye anaulizia kina Ruto, kwani kuliendaje? Kulikuwa na hiyo pressure, too much pressure. Kenya's 2007-2008 violence was widely televised, killed over 1,000 people and displaced hundreds of thousands. There was massive international pressure to show justice. The world demanded accountability. That global spotlight forced the ICC to act. Unaona kama Tanzania ni wajanja sana. Hiyo serikali haiwezi karuhusu akina Larry Madowo kuingia huko. Hata Citizen kufanya tu coverage huko sio rahisi, lazima upewe kibali. Wacha hiyo, wao wenyewe kufanya coverage, media zao haziruhusiwi. Hakuna internet, 5 days hakuna internet. Haya, niambie, kama hakuna internet, vyombo vya habari haviruhusiwi, tuna rumors, tuna zile picha za watu wa mtaani, simu nini, ingejulikana vipi? Unajua 2007 huku kulikuwa na medias kutoka kila kona. Kuna mambo ya kuzimia mtu internet hapa. Tunataka kujua, tunataka kuona everything kuanzia A mpaka Z. Ndio maana hata ililipukaga. Tanzania ingelipuka, lakini sasa walifunga kabisa. Kuna cha BBC, hakuna cha CNN, hakuna cha Citizen, hakuna cha nini, hakuna kitu ambacho kiko kinaendelea pale. Kwa hiyo ikawa vigumu sana. Ndio maana Kenya kulikuwa na hiyo pressure. Kulikuwa na hiyo pressure kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeonekana. Imagine over 1000 people walikufa. Same tu na hii ya Tanzania ya juzi, almost over 1000 people. Mambo ndo kama hayo. Lakini pia kuna different levels of documentation. In some cases, evidence is stronger and more organized. For example, the Kenyan violence had video proof, witnesses and NGO reports. Si nimekwambia hiyo. In other countries, violence happens with tight media control, few recordings and intimidation of witnesses, making ICC cases harder to build. Hawawezi kufanya, na hiyo nimekwambia, nishakuelezea. Kitu kingine ni Africa's growing pushback against the ICC. After the Kenya cases, many African governments accused the ICC of targeting African leaders unfairly. Since then, the ICC has been more cautious in pursuing sitting African president to avoid political backlash. Mpata eh? Tangu kesi yetu ya mwaka 2007, mwaka 2008. Hapa Afrika, unajua hata Ruto, unajua Ruto na Museveni walicongratulate nani? Samia. Hawawezi kubali. Hakuna namna ambavyo watapush Mama Samia akamatwe. Why? They are doing the same thing. Huko Uganda wewe unaona namna ambavyo watu wanakuwa treated. Na kuna watu hawatakaki kuamini au kukubali kwamba kuna sometimes akina Museveni wanafanya vibaya. Hata huku Kenya akina Ruto. So they cannot do that kwa sababu they're just same people with different names or different gender. Ni Ruto, Museveni na Samia, lakini aina ya uongozi wao ni ile ile tu. Jeshi weka vizuri, wananchi hakuna haja. Convince nipate term nyingine ya pili, iba nini na mambo kama hayo. That's what is happening in Kenya, Tanzania, lakini pia vile vile na Uganda, na yes, na Uganda. Kuna pia number 7 ni legal immunity for sitting presidents. Under international law, sitting heads of state often have immunity from arrest unless their own country removes it or they leave office. That's why leaders like Samia, let's not even talk about Samia, let's talk about Sudan's Omar al-Bashir could be indicted but not arrested for years, and why the same would apply to someone like Suluhu. Umenipata mtazamaji wangu? Yeah. So sitting heads of state often have immunity from arrest, sorry, unless their own country removes it or they leave office. Then kitu cha nane hapa ni domestic control of media and narrative. Government can control the media, can hide or downplay state violence. Kama Tanzania, unaona sasa hivi anasema ilikuwa ni Wakenya tu walikuwa wameingia, but deep down mnajua vizuri polisi walikuwa wanaua watu. Orders zilikuwa zinatoka wapi? Kwa rais huko juu. So if the international community doesn't see clear evidence, the ICC rarely acts. Hawezi kuact kwa sababu hakuna evidence. Hakuna evidence, hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kufanya hiyo coverage namna ambavyo inatakikana. Media zilikuwa zinaogopa huko. Hizi media ukijaribu kufanya kitu unafungiwa mara moja. Alafu pia kuna role of Western interests. Sometimes Western countries avoid pushing ICC cases if a government helps them with security, anti-terrorism, or regional stability. If a leader is seen as an ally, the international system tends to look the other way. Yeah, and that's what's happening. Hata Kenya huko, tunaona juzi tu alikuja hapo akasema hata wao wenyewe walikuja kusema election ya Kenya ilikuwa safi. Hata baba unakumbuka akipigana na yule Antoine nani? Kuna ambassador wa Marekani huku Kenya, nimemsahau jina. Walipigana sana, akamwambia wewe mambo ya Kenya achana nayo ama tukurudishe huko kwenu. So mambo yalikuwa ndo kama hayo, mtazamaji wangu. But again, the Kenya ICC experience taught African leaders how to protect themselves, keep violence localized and quick, control media and NGOs, blame rogue officers, In fact blame even hawa watu wengine, majambazi, sijui ndo walikuja, sijui ndo wana excuses. Present a peaceful international image. These tactics make it harder for the ICC to build a case like it did before. Washajua ni namna gani ya kukota. Hata kina Ruto wanajua namna gani wanaweza wakacontrol mambo na mambo yakaenda vizuri, mambo yakaenda vizuri. Anyway, niekee maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.